Nyuma yangu ni madawati na viti takriban 40 yenye thamani ya shilingi milioni 3,800,000 ambavyo vimetolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini Hassan Mtenga kwa niaba ya shule ya sekondari ya Likombe, ikiwa na upungufu wa madawati 30 na yeye akaweza kutoa madawati 40. Walimu, wazazi pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, bila kumsahau diwani wa kata hii, walikuwa na haya ya kusema juu ya msaada huo uliotolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa shule, mkuu wa shule pamoja na walimu wengine, tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge kwa msaada huu. Lakini mimi siwezi kuzungumzia kwamba ni msaada huu, ni mwendelezo wa misaada mbalimbali ambayo yeye huwa anatupatia. Kuna msaada wa mwanzo alitupatia simenti mifuko 100, lakini pia ametuletea photocopy machine ambayo ni kubwa, heavy duty, tunaendelea kuitumia kwa sasa. Lakini pia kuna mwendelezo wa madawati haya ambayo tunayapokea leo. Tunaenda kuondoa changamoto ya viti na meza ambayo tunayo, kwa sababu tulikuwa na changamoto ya viti 35 na meza 35. Kwa hiyo kwa madawati haya tunaenda kuondoa changamoto hii ya meza na viti kwa 100%. Kwa hiyo naendelea kumpongeza na naendelea kumshukuru, azidi kutuangalia katika maeneo yale yote ambayo sisi tutakuwa na haja au tutakuwa na uhitaji, yeye aweze kutusaidia.
Mimi namshukuru ndugu mbunge kwa ushirikiano wake kwa kutuletea zawadi ya madawati pamoja na meza kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya sekondari Likombe. Tunamshukuru ndugu mbunge kwa wema wake kwa anayetufanyia Likonde sasa inang'aa pamoja na diwani wake. Tunamtakia kila laheri miaka 5 tena. Hakuna kama mbunge, hakuna kama diwani kata ya Likombe kwa ushirikiano wao wanayetufanyia mazuri katika kata yetu ya Likombe.
Kia zawadi hii ya madawati ya kukaa vijana wetu, zawadi ambayo imetolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara Hassan Selemani Mtenga. Kama chama kata Likombe tumepokea zawadi hii kwa furaha kubwa, kwa maana vijana itawaondoa vijana wetu katika matatizo yale, lakini pia itawaepusha na wazazi katika ile hali ya kuchangana kwa ajili ya madawati. Madawati 40 si jambo dogo. Kwa tunashukuru sana kwa kutuona. Aja tunamuomba arudie tena mara kwa mara kama anavyorudia kutuona kwenye kata yetu ya Likombe kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo ninampongeza sana. Kama chama sisi, dhamira ya Chama cha Mapinduzi kuona elimu inakuwa.
Juzi majuzi, wakati mbao ziko bei mbaya sana, serikali tukawa tumesimama tunapata wapi madawati, wazabuni bei ni kubwa. Mheshimiwa mbunge alitoa fedha yake iliyotoka kwa wadau wake, hatuwajui na akina nani, lakini misachi kwenye mfuko wa jimbo hakuna kitu hiki. Nikasachi kwenye serikali kuu hakuna, nikaenda halmashauri aiza aliombaomba hakuna. Mheshimiwa mbunge ametuletea madawati 40, kwa maana meza na kiti, meza na kiti 40. Na leo ameniagiza kwamba nije kwanza niwasalimie kama wazazi wa Likombe, lakini yuko pamoja nanyi katika kuendeleza gurudumu la Likombe kuona inakwenda juu kielimu. Mheshimiwa mbunge yuko pamoja na sisi sana kwenye mambo mengi, anatupambania sana bungeni, lakini pia hata mimi ninapomshauri mkurugenzi atuletee maendeleo, nguvu kubwa huwa nikiona vitu vinakwenda kunielemea, huwa namwambia yeye pia amkumbushe mkurugenzi aweze kutuletea. Kiuhalisia ametufanya kuwa wanawe namba moja, mpaka nafikia kutuletea viti na meza na kunituma mimi, na juzi tu ametoka kukabidhi photocopy machine mpya. Tuseme kwamba mbunge tunaye na tunatamba naye. Niwaombe walimu nikawakabidhi vile vifaa ambavyo nimeambiwa nivilete, madawati 40, ili muweze mkaanze kuyaweka kwenye maeneo yale ambayo yanatakiwa vikakaliwe na watoto, kwa sababu vilikuja juzi lakini vilikaa kusubiri nyie tuwakabidhi. Siku ndio leo, twende tukawape Wakabidhi.
Pamoja na hayo pia Mheshimiwa mbunge ametoa photocopy mashine pamoja na kompyuta katika shule hii ili iweze kusaidia katika kuinua taaluma ya wanafunzi.
Lakini kwenye mapokezi hayo sasa tumepokea na vitu mbalimbali. Mheshimiwa mbunge alituletea photocopy machine. Jengo hili limeshaanza kuingia vifaa. Tunazo kompyuta desktop 8 tumeletewa. Tayari. Tupige makofi serikali. Lakini pia tuna kompyuta laptop moja tumeletewa. Lakini tuna projector. Projector ni ile sinema, zamani hata sinema. Kwa kisasa tunaita projector. Ina maana tuna uwezo wa kukuza maandishi ya kwenye simu. Tuna uwezo wa kukuza maandishi ya kwenye saa tukayaona kwenye ukuta.
Nikiripoti kutokea katika shule ya sekondari Likombe, au unaweza kusema shule ya mfano. Mimi ni Heri Abdallah, Chivihi Media.